Vinara wa CORD Raila Odinga na Kalonzo Musyoka walifika katika makao makuu ya upelelezi jijini Nairobi baada ya wabunge watano wa CORD kukamatwa. Wabunge hao wanadaiwa kutoa matamshi ya uchochezi katika kikao na wanahabari hapo Jumatatu. Kalonzo amewasuta polisi kwa kuwakamata wabunge hao akidai hawakuwa na hatia.
Ambao wanahusika badala ya kuchukuliwa hatua wanashika wengine ambao walienda tu kumtetea Prime Minister, wakisema mambo yakifanyika tutaenda kwa IG. Hiyo ni incitement gani hiyo?
It is unfortunate we have seen Boinnet applying tactics of watering down on the cases against Moses Kuria, Ngunjiri, Waititu, and the governor of Nakuru.
If the first instant he uttered these words, firm action was taken against him. One, he himself would have stopped inciting people, and secondly, he would have served as a good example to other politicians and other leaders who would want to follow suit.
Mirengo ya CORD na Jubilee imeendelea kunyosheana kidole cha lawama, kila upande ukiwatetea viongozi wao dhidi ya madai ya uchochezi.
We think that this is an attempt to cover up, serious cover up of what actually happened, because we think it is not acceptable conduct.
I don't think so. So if you want to go and bring anybody to justice, begin with the other side. Don't start looking for opportunity where it is not there.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini wamesema matamshi ya chuki nchini yanatia wasiwasi. Katika kikao na wanahabari, viongozi hao wanazitaka ofisi za mahakama, Inspekta Jenerali wa polisi na ile mkurugenzi wa mashtaka ya umma kushirikiana katika kukabiliana na kuwashtaki wanaotoa cheche za uchochezi.
Our strong recommendation is that all cases that come to the courts be prosecuted and dispensed within not more than 2 weeks.
Hapo Jumatatu, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na mwenzake wa Bahati Kimani Ngunjiri walikana madai ya uchochezi. Wawili hao pamoja na mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu walikwisha andikisha taarifa na maafisa wa upelelezi. Chris Oyer, QTV.